Wabunifu wa nguo za kike na kiume. Nimekuja kama unavyowaona wamama wako hapa wanaendelea na ushonaji, na nimechaguliwa na wakina mama ili niwatumikie wakina mama. Kwa hiyo hapa nipo katika soko hili la Musoma mjini hapa kwa wenzangu au ndugu zangu wa shona nguo, yani mafundi cherehani, kwa maana ya kwamba kama unavyowaona wanaendelea na kazi zao, lakini mimi binafsi nimeona ni vizuri na wao kama ndugu zetu, kama alivyosema mama yetu Samia Suluhu Hassan, tuwape raha wananchi wake, na mimi pia nimekuja hapa kuwapa wananchi wa mama yetu Samia Suluhu Hassan furaha na raha, kushirikiana nao kwa shida na raha. Katika kushirikiana nao kwa shida na raha, leo nimewafungulia wajasiriamali hawa bima ya Faraja inayotoka NMB, yani bima ya mfuko wa pole, endapo anakuwa amefiwa na yani familia, baba mama au watoto, anakwenda NMB kupokea pesa ambayo inaitwa Agnes Fund ambayo inatokana na bima ya mfuko wa pole. Mimi ninawalipia hiyo bima kwa kipindi changu cha miaka 5, kila mwaka nakuwa nawalipia, kwa maana ya kwamba anapopata matatizo papo kwa papo anakwenda kuchukua NMB pesa yake ya mkono wa pole kutokana na mfuko wangu wa mimi Agnes Fund. Hicho ndo kilichonileta hapa, lakini pia ni watu ambao nimeshirikiana nao sana kwa shida na raha. Walikuwa mstari wa mbele kutafuta kula za Chama cha Mapinduzi, lakini kutafuta kula za mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kama unavyowaona hapa hakuna itikadi ya chama. Wao ni watu tofauti tofauti, wako katika vyama tofauti tofauti, dini tofauti tofauti, kabila tofauti tofauti. Kikubwa ni kwamba kazi yangu sasa ni kutoa raha na furaha kama aliyoisema Mama Samia kwa wananchi wake, na haswa wananchi walionichagua wa mkoa wa Mara, haswa wakina mama. Asante. Katika kipindi cha tatu, mimi nikimaliza tu bunge narudi hapa hapa nyumbani Musoma mjini. Sasa yawezekana siwezi jua wao wananiona naishije nao, labda ndio maana wakiniona wanafurahi. Kwa kweli siwezi kujua. Siri nyingine wanajua wao wenyewe, labda na Mungu ndio anajua. Yeah.
Lakini tumesikia umewaahidi fedha ambayo wanaenda kukopesha ambayo haina riba na wamepokea kwa mikono miwili. Ni namna gani sasa unaenda kuhakikisha kwamba wakina mama hawa, vikundi hivi viweze kunufaika kwa wakati kuepana na yale matatizo ya kina mama ambayo yamekuwa yakiwasumbua kwa muda mrefu?
Ni kweli kwamba hii Agnes Fund ni pesa ambayo inawawezesha wakina mama na wajasiriamali wadogo wadogo, na hii ni pesa ya papo kwa papo ambao huu mfuko nimekuwa nikijiwekesha kwa kipindi changu cha ubunge wa miaka 10. Lengo langu lilikuwa ni kusema kwamba isije ikatokea hata siku nyingine akashindwa kusimamishwa mtoto anayetokea kwenye familia ya Kayumba, kwamba wanaposema kwamba eti maskini akipata si matako ulia mbwata. Sasa mimi nimekuwa ni kati ya wabunge ambao nimetaka kulifuta neno hilo kwa vitendo, na ndiyo maana nimeweza kuwa mbunifu wa mambo mbalimbali, na kwa kweli mpaka sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu na kuwaomba Watanzania, lakini pia wakina mama wa mkoa wa Mara waendelee kuniombea niendelee kuwa hivi hivi ili mimi nisiwe kichwa kikawa kikubwa, yani nibaki kuwa hivi, lakini nionyeshe mfano kwamba hata familia yoyote inaweza ikamtoa kiongozi na huyo kiongozi akawa mfano na asiwe juu ya wale ambao wamempa hicho walichompa, kama uongozi ndio nao mimi. Yeah.
Ya Faraja. Namshukuru sana Mheshimiwa Agnes kwa sababu bima hii ya Faraja inaenda kuwainua hawa wajasiriamali wa ushonaji, tunaita madesigner, kwenye upande wa maafa. Tumeonelea kwamba sisi kama NMB tumeonelea kwamba bima ya Faraja iwepo kwa kila mtu, hasa hasa kwa hawa wajasiriamali, kwa sababu kipindi ambapo wanapatwa maafa ni kipindi ambacho mtu anahitaji msaada wa hali ya juu. Sasa kwa mtu ambaye atakuwa kwenye hii bima, inamaanisha sasa kupitia bima ya NMB ya maafa na collaboration na Sanlam, basi moja kwa moja wanaweza wakapata pole ya kuanzia milioni 2 na kuendelea. Kwa maana kwamba in case mwanachama ambaye atakuwa amejaza fomu hizi za Faraja, bahati mbaya amepata ulemavu wa kudumu, basi bima ya Sanlam pamoja na NMB watatoa pole ya milioni 2. In case mwanachama amefiwa na mwenza, bima itatoa pole ya milioni 2. In case mwanachama amefariki, pia bima itatoa pole ya milioni 2.
Na kwa uzoefu wangu, watu wengi wanaojiunga kwenye hii bima huwa wana tendency ya kuendelea kupata taarifa na kuendelea kuingia kwenye mifumo ya bima na kuendelea kulipia.
Mshukuru mdogo wangu, namshukuru sana kwa sababu alituhamasisha akatutumia ujumbe na tukaunda kikundi. Kikundi tulichokiunda kilikuwa na watu 45, lakini kwa mwitikio waliokubali kuingia ni watu 16. Kwa maana kwamba tulivyounda tulichanga hela ya kusajili, tukachanga hela ya katiba nini na nini. Lakini tulivyofika hatua ya kuchanga hela ya kufungua akaunti, watu walijikata. Tukabaki watu 10 na ngapi? 16.
Wadogo wadogo pamoja na mafundi hapa. Ndugu zangu, sisi tunamshukuru mbunge wetu Agnes Marwa kwa ujio wake hapa Musoma, alafu pili kwa sisi watu wake. Kwa kweli tunamshukuru sana kwa sababu alitupatia ahadi nyingi nyingi kwamba atatuwezesha ili tufanye nini na sisi tujikwamue katika maisha. Jambo la kwanza, ametusaidia kutupa mwongozo kwamba katika umoja wetu huu, kwa kuwa tumekaa pamoja, ametushauri na tumeshirikiana, tumeunda umoja wetu wa mafundi cherehani, tumeunda umoja wetu wa cherehani. Kwa hiyo tumesajili kikundi chetu hiki cha mafundi, kiko tayari. Ametuambia kwamba atakuja kutuonesha njia zingine za bima ya afya. Tunamshukuru sana kwa kutusaidia mawazo hayo.
Haja kubwa, kwa sababu wengi wetu hatuna uwezo wa kupata mtaji ambao unaweza kutuwezesha kufanya kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwanza hata hii bima ina faida sana, kwa sababu ukipata shida ameahidi kwamba atakuwa anatulipia ukipata msiba, ukifanya nini, yeye mwenyewe ndiye mfadhili wetu. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo ambalo mimi naliunga mkono na kuona kwamba ana moyo wa kujitoa. Mungu aendelee kumpa uhai kupitia mama yetu Samia, kuhamasisha mabinti, kuhamasisha viongozi kukumbuka walikotoka na kuleta fadhili kwa watu. Lakini pia amesema kesho kutakuwa na wageni ambao watatuletea mafunzo kwa ajili ya kupata mikopo uwezesho, na amesema kila mtu awe na nia moja ya kurudisha, sio fedha za bure, bali ni fedha ambazo zinatakiwa kurudishwa. Kwa hiyo watu tunatakiwa tujihamasishe wote kwa umoja wetu na kwa uaminifu kabisa, ili kuonekana kwamba kile ambacho Mheshimiwa Rais anakifanya kwa ajili ya